Vyama vya siasa vinapata ruzuku kutoka serikalini kulingana na matokeo ya kura za wabunge na idadi ya wabunge na vile vile idadi ya madiwani. Kwa maana hiyo, hii inasababisha vyama ambavyo vinapata ruzuku viwe vichache sana. Sharti hili ni muhimu kwa sababu ni lazima vyama viwe responsible, lakini pia haitoi mazingira ya vyama kukua. Kwa hiyo tunapendekeza kwamba kile kifungu cha kwenye miswada wenu mtaona kifungu cha 17 ambacho kina amend kifungu cha 16 cha sheria ya vyama vya siasa. Ile amendment iandikwe upya. Iandikwe kwa kuweka masharti mapya ya namna ya kugawa ruzuku. Kwa hiyo katika 100% ya ruzuku, ya bajeti ya ruzuku, 10% itengwe kwa ajili ya kugaiwa kwa vyama vyote kwa usawa. Lakini vyama hivyo vyo vimetimiza masharti ambayo naomba nitaje moja baada ya moja hapa. Kwanza, chama kiwe na usajili kamili. Pili, chama kiwe kimefanyiwa uhakiki na msajili wa vyama vya siasa na kuthibitishwa kwamba kinakidhi vigezo vya usajili kamili. Tatu, chama kiwe kimeshiriki uchaguzi mkuu angalau mara mbili tangu kupata usajili kamili. Hii inaua ile dhana ya kwamba watu wataanzisha vyama, kutakuwa na vyama utitiri vipewe ruzuku. Kwa sababu ukishaweka sharti la kuwa wameshiriki kwenye uchaguzi, tayari unapunguza uwezekano huo wa kuwa na utitiri wa vyama. Halafu nne, katika mwaka wa fedha uliotangulia mwaka huo ambao unashughulikiwa, chama kiwe kisiwe kimepata hati isiyoridhisha, yani hati chafu kutoka kwa mkaguzi na mdhibiti mkuu wa mahesabu ya serikali. Kwa hiki kitaimarisha vyama kuweka mahesabu yao vizuri, kwamba chama kisipotunza hesabu zake vizuri hakitapata ruzuku. Ni hili la uchaguzi wa serikali za mitaa. Faida kubwa ya miswada hii, na ndio maana tukasema kwamba kamati ina dhima kubwa sana, ni kwamba kwa mara ya kwanza tumeunganisha sheria za uchaguzi za nchi yetu kuwa na sheria moja. Sheria ya uchaguzi wa rais, uchaguzi wa wabunge na sasa uchaguzi wa madiwani tumeifanya kuwa kwenye sheria moja. Lakini tumeacha sheria ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Lakini tunafahamu kwamba tukisema kwenye sheria sasa uchaguzi wa serikali za mitaa utakuwa chini ya tume, inawezekana maandalizi ya kuhamisha kutoka TAMISEMI kwenda tume sasa yakawa ni magumu. Lakini tusitazame mwaka huu, sheria hii itadumu zaidi. Tuweke kwamba tume ya uchaguzi itasimamia chaguzi zote kwa sheria ya uchaguzi serikali za mitaa tuiunganishe hapa, lakini kwa sababu kuna mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi, tuweke mpito namna gani ambavyo TAMISEMI na tume kwa mwaka 2024 itashughulika na uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa automatically utakuwa na sheria ambayo chaguzi zitakazofuata baadaye zote zitakuwa chini ya tume na tutakuwa tumejenga uwezo mzuri. Tusijilimit kwa sababu ya kuangalia muda wa sasa. Tutengeneze sheria ambayo itakuja huko na baadaye. Nilikuwa naomba ili mlitazame kwa uzito mkubwa sana waheshimiwa wabunge, ili tukamilishe hii process ya mageuzi kwamba tuna sheria moja inayohusiana na chaguzi zote. Sheria ya uchaguzi, kwanza tumepiga hatua kwamba sasa makamishna wa tume ya uchaguzi watapatikana kwa ushindani. Ni hatua kubwa ambayo ni ya kupongeza. Lakini katika muswada ule kifungu cha 10(1) kimeweka mwenyekiti na makamu kutopita kwenye ushindani. Hii kwenye uandishi wa sheria italeta mazingira ya kutengeneza tume iwe na tume A na tume B, hadhi za makamishna. Kwa sababu kiutaratibu tume yoyote ile wajumbe wote wa tume wako sawa, isipokuwa tu yule mwenyekiti na makamu wana majukumu.
Ukiwawekea utaratibu tofauti wa upatikanaji wao, unatengeneza madaraja ndani ya tume. Kwa pendekezo letu, waheshimiwa wabunge, ni kuboresha kile kifungu na kwa kuongeza kifungu 10 kifungu kidogo cha pili kiseme, katika kutekeleza mamlaka yake kwa mujibu wa kifungu cha 10 kifungu kidogo cha kwanza, Rais atateua mwenyekiti na makamu mwenyekiti wa tume kutoka miongoni mwa majina matatu yaliyopendekezwa na kamati ya usaili ili kushika nafasi hizo. Kwa hii itawezesha mwenyekiti na makamu wote na makamishna wengine waingie kwenye ile kamati ya usaili. Uchaguzi ni mchakato wa kuaminiana, ni trust. Na mnafahamu kwamba swala la wakurugenzi wa halmashauri kuwa wasimamizi wa uchaguzi limeanza kuleta maneno hivi karibuni. Huko kabla hapakuwa na malalamiko yoyote. Wakurugenzi wa halmashauri zetu wamekuwa wasimamizi wa uchaguzi mwaka 2000, hapakuwa na maneno. Mwaka 2005 hapakuwa na maneno. Mwaka 2010 hapakuwa na maneno. Mwaka 2015 hapakuwa na maneno. Pale tu ilipoanza swala la kuteua watu ambao wameshiriki kwenye uchaguzi au watu ambao wanaonekana kwa uwazi kuwa ni wanasiasa kuwa wakurugenzi wa uchaguzi, ndio maneno haya yakawa yameanza.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.